Naam, kama bado hujasubscribe na kukumbusha usisahau kusubscribe katika chaneli yako pendwa ya Tiba za Asili TZ. Huu ni ukumbusho juu ya darasa kwa mti wa mstafeli, na mwingine na imani washawahi kuliona darasa hili hususan Facebook na kadhalika. Naam, darasa hili sio la kulidharau kabisa, maana watu wengi sana washawahi kutumia mti huu na wakapata mrejesho wa 100%. Naam, na imani mti wa mstafeli watu wengi na kuwa tunaufahamu ni mti ambao matunda yake ndio kuwa tunatumia kama chakula. Na leo mimi nakuletea faida kadhaa tu za mti huu wa mstafeli kitiba. Naam, faida namba 1 ya mti huu wa mstafeli, una maajabu ya kutibu ugonjwa wa sukari. Naam, huu unatibu sukari aina zote, sukari ya kupanda na sukari ya kushuka. Maana kama sukari imepanda, basi ukitumia majani ya mti huu, maanake majani yake hayo cha kufanya utayaanika, ukishaanika yatakauka. Ukishakauka utayatwanga, alafu utayachunga. Ukishachunga ule unga wake utatumia kijiko kimoja kwenye uji asubuhi na jioni kwa muda wa siku 7. Kwa hiyo kama wewe sukari yako imeshuka basi itapanda, na kama imepanda basi itashuka na kukaa katika kiwango kilicho sahihi. Dawa hii wapo watu wengi sana ambao waliwahi kutumia na imewasaidia. Kwa hiyo ustahiki kuidharau dawa hiyo, tumia na mambo yatakuwa mazuri kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Muumba. Naam, pia vile vile mmea huu una uwezo wa kuondosha maumivu ya mgongo kwa wale ambao wenye maumivu ya mgongo. Kama unasikia maumivu, basi cha kufanya utachuma majani yake machanga kama hayo unavyoyaona, yale machanga machanga ndio utayachuma. Ukishayachuma majani hayo, utainjika maji yako ya moto. Ukishainjika, ila sio ya moto sana, utachukua majani hayo machanga utatumia, utayachovya mule, alafu utatumia kuchua. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu fanya hivyo na mambo yatakuwa mazuri zaidi. Na pia vile vile unga wa majani ya mstafeli au juisi yake kwa wale ambao wanaweza wakatengeneza juisi, pia vile vile ina uwezo ya kuongeza kinga ya mwili, manake itakuwa inalinda mwili wako dhidi ya magonjwa nyemelezi ambayo yanakunyemelea. Pia vile vile yana uwezo juisi yake hiyo au majani yake hayo ya kuondoa au kuondosha tatizo la msongo wa mawazo kwa haraka sana. Kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu, tumia na mambo yatakuwa mazuri. Katika utumiaji ni hivyo hivyo tu, majani yake hayo utayaanika, unga wake ndio utatumia, au unaweza ukatengeneza kama juisi yake vyovyote vile. Au mwingine anaweza akayachuma haya machanga machanga haya akayakamua, anaweza akayatwanga katika kinu afu akakamua, unatumia kunywa hivyo, mambo yanakuwa mazuri. Kwa hiyo njia zote ni sahihi, ila wewe mwenyewe tu utaangalia kwamba utatumia njia ipi, utachagua mwenyewe. Pia vile vile juisi yake hiyo ya mstahafeli inakuwa inaongeza afya ya ngozi na juisi yake, au unaweza ukatumia unga wake huo. Na pia vile vile kwa wale ndugu zangu wenye matatizo ya uvimbe wa aina zote, pia mstahafeli huo una uwezo wa kuondosha uvimbe aina zote, uvimbe kwenye kizazi na kadhalika. Kwa hiyo cha kufanya katika hapo, katika kipengele cha uvimbe, unatakiwa majani yake hayo uyachume kwa wingi. Ukishayachuma yaanike, twanga, pata ule unga wake. Unga huo utatumia kijiko kimoja katika uji au katika maji ya vuguvugu asubuhi na jioni kwa muda wa siku 10. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu mambo yatakuwa mazuri zaidi, kwani kwa Mwenyezi Mungu hakuna linaloshindikana. Tumia, usidharau, tumia na mafanikio utayaona, kwa sababu wengine wanachukua mstafeli, mimi naujua.
Tunaishi nao humu uraiani, afu niambie kama hivyo, wengine wanakuwa hawaamini. Kwa hivyo, lakini wewe kama imani yako inakuruhusu na utaamini, basi tumia na Mwenyezi Mungu atakufanyia wepesi. Naam, pia vile vile majani yake hayo au juisi yake hiyo ina uwezo wa kutibu saratani aina zote. Saratani aina zote unaozifahamu wewe. Kuna saratani ya damu, saratani ya matiti, saratani ya mlango wa uzazi na kadhalika. Saratani zote mti huu una uwezo wa kutibu matatizo hayo ya saratani kwa haraka zaidi. Naam, tumia kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, mambo yatakuwa freshi. Matatizo ya kansa yote tumia kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, mambo yatakuwa mazuri zaidi. Hapo utatengeneza majani yake. Ukishatengeneza majani yake hayo, unga huo au juisi yake hiyo, hapa utatumia kwa muda wa siku 14 na mambo yatakuwa mazuri zaidi. Naam. Ila kama tatizo ndo kwanza linaanza, ndo unaweza ukatumia kwa muda wa siku 10, lakini kama tatizo lako lina muda muda, tumia kwa muda wa siku 14 kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Muumba, mambo yatakuwa mazuri zaidi. Naam, katika kipengele hiki hapa hiki kuna watu ambao ishawahi kuwasaidia. Na pia naye nakushauri tumia, inaweza kukusaidia kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Muumba. Kwa hiyo ustahiki kudharau. Naam, tuendelee. Naam, pia vile vile majani yake hayo ni tiba ya asili ya maumivu ya mishipa. Kuna wengine wanakuwa na maumivu ya mishipa. Na katika kipengele cha maumivu ya mishipa hapa kuna mara mbili utumiaji wake na vyote ni bora. Majani yake hayo unatakiwa uyatengeneze yatoke unga. Yakishatengeneza kutoka unga unatakiwa utumie katika kula hii kiubora zaidi. Lakini vile vile majani yake machanga machanga kama haya vile vile unaweza ukayatumia katika kuchua. Na kama nilivyoeleza, unaweka maji yako ya moto unakuwa unachua katika hii, yani inakwenda katika maumivu yote. Yani maumivu sijui mishipa, sijui mwili, yani mguu, kiuno, sijui yani hivyo yani. Kwa hiyo utatumia hapo kuchua na ingine utakula. Vile vile kama sasa hivi ni mvua mvua ishaanza anza, kwa hiyo majani yake machanga machanga yao utayaponda tu kidogo utakunywa, na ilobaki utakuwa unatumia kuchua na maji ya vuguvugu kama katika kiuno, mgongo, chua asubuhi na jioni kwa muda wa siku 3, na kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu mambo yanakuwa fresh zaidi. Na pia vile vile majani hayo ya mstahafeli yana uwezo wa kudhibiti ukuaji wa bakteria na vijidudu nyemelezi, na vijidudu vyote ambavyo vinakuwa vinakunyemelea, basi ukitumia dawa hii vinakuwa vinakufa. Na ni dawa ambayo ina maajabu yake kiufupi, yani kitiba. Kwa hiyo tumia kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, mambo yatakuwa mazuri, wala usidharau. Na pia vile vile majani hayo ya mstahafeli una uwezo wa kutibu tatizo la jipu. Na tatizo la jipu linakuwa linafahamika. Tatizo la jipu linakuwa linafahamika. Kwa hiyo cha kufanya majani yake ya machanga machanga unatakiwa uyafikiche fikiche, tia na maji kidogo, alafu nenda kapake pake pale katika hilo jipu. Kwa hiyo fanya hivyo. Mfano labda saa nyingine usiku pale ukioga fanya hivyo, na asubuhi fanya hivyo. Fanya kama hivyo kwa muda kama siku 2 tu, na mambo yatakuwa mazuri zaidi. Na pia vile vile unaweza ukatumia vile vile unga wake huo, muda huo ukishapakaa tu na unatumia unga wake huo, au kama utaona kazi kuandaa unga wake huo, pia vile vile majani hayo yafikiche fikiche au yatwange twange, kama kuna kinu tia maji kunywa. Fanya hivyo kwa muda wa siku 2 na kupaka kwa muda wa siku 2. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu mambo yatakuwa mazuri zaidi. Naam. Naam, darasa linaishia hapa, ila vile vile kuna angalizo juu ya utumiaji wa dawa. Naam, dawa hii hawastahiki kutumia wamama wajawazito. Naam, wamama wajawazito hawatakiwi kutumia dawa hii. Pia vile vile watoto chini ya miaka 2 hawastahiki kutumia dawa hiyo.
Pia vile vile haustahiki kuchanganya dawa, mfano dawa za hospitalini zinazotibu mfano tatizo fulani kati iliyoelezea, na ukawa unatumia zote zote hizo unatumia na hiyo unatumia. Kwa hiyo usichanganye